Hali gani? Natumai wote hamjambo. Karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Kudumu wa baraza lile kwamba hata kama tukifutia usajili meli kama hizo,
Serikali ya uomba Umoja wa Mataifa kuziadhibu meli zisizotakiwa kupeperusha bendera ya Tanzania.
Hii sasa inaingia ni gharama kwa wazalishaji wenyewe.
Baadhi ya viwanda vyalazimika kusimamisha uzalishaji kwa kukosa sukari ya viwandani.
Ya watu hapa nchini imeendelea kuongezeka.
Tanzania yatarajiwa kuwa na watu milioni 54 mwaka huu, wengi wao vijana. Waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga ametoa ufafanuzi juu ya kuwepo meli zinazoendelea kupeperusha bendera ya Tanzania katika maeneo mbalimbali, na wameomba Umoja wa Mataifa kuchukua hatua juu ya wale wanaoendelea kufanya hivyo. Balozi Dr. Mahiga ametoa ufafanuzi huo alipokutana na mabalozi kutoka nchi tano wanachama wa Baraza la Usalama la Kudumu la Umoja wa Mataifa, ambapo amefanya hivyo kutokana na kupokea malalamiko ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu meli hizo. Raymond Nyamwihula ana maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya nje amesema wamewaita mabalozi hao kutokana na Rais Trump kulalamikia meli hizo mbili zenye bendera ya Tanzania na hivyo kuwepo hisia kwamba nchi imekuwa inakiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa UN. Waziri Dr. Mahiga amesema kwamba meli hizo wamebaini moja imeonekana ikiwa imebeba mizigo kuelekea Korea Kaskazini na nyingine ikihamisha mizigo kutoka Korea Kaskazini kuelekea Korea Kusini.
Marekani wakahisi kwamba meli hizi ambazo zina bendera ya Tanzania bado zinakiuka maagizo ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Lakini sisi tulivyotazama kwenye rekodi zetu zinaonyesha kwamba meli hizi tulizifutia usajili tangu mwaka jana, meli hizo mbili. Lakini inaonekana hawa wenye meli waliendelea kupeperushwa bendera ya Tanzania kinyume na sheria zetu na kinyume na sheria za kimataifa.
Balozi Dr. Mahiga akaeleza ni vyema Umoja wa Mataifa UN sasa ukaingilia kati na kuwachukulia hatua wale wanaoendelea kupeperusha bendera ya Tanzania bila idhini yake.
Wa baraza lile kwamba hata kama tukifutia usajili meli kama hizo, kama hatuna uwezo wa kuweza kuzifuatilia na kuzikamata na kuzizuia, pengine vitendo hivi vya kihalifu vitaendelea. Kwa hivi jumuiya ya kimataifa na hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na hasa wajumbe wa kudumu wa Umoja wa Mataifa katika Baraza la Usalama ambao ni Marekani, Urusi, Uchina, Uingereza na Ufaransa watusaidie katika hilo. Na nikawaomba Marekani waende wakatoe taarifa kwa serikali yao kwamba si kweli kwamba hizo bendera zilizopeperushwa ziliidhinishwa na Tanzania, lakini ilikuwa ni ukiukaji.
Kando na ombi lao kwa Umoja wa Mataifa, lakini Balozi Mahiga akaainisha madhara yanayoweza kupatikana kutokana na bendera hiyo kuendelea kupeperushwa kwenye meli hizo.
Yaani nchi ambayo inahusiana na vitendo vya uhalifu unasusiwa, utakwepwa kisiasa, utatengwa kidiplomasia na utapoteza hata wawekezaji na hata biashara. Kwa hivi madhara ni makubwa. Na kwa sasa hivi pamoja na kuwa tumesimamisha usajili huo, ni kwamba hata lile pato ambalo tungeweza kulipata kwa kuandikisha kihalali nalo tunalikosa. Imebidi tusimame mpaka hapo tutakaporekebisha utaratibu wote.
Tanzania kwa sasa inaendelea kusubiri utekelezaji wa ombi lao lifanyiwe kazi na Umoja wa Mataifa UN, kwani tayari nchi ilishafuta usajili wa meli zote hapa Tanzania mwaka jana.
Shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI limethibitisha baadhi ya viwanda kufunga uzalishaji kutokana na kukwama kupata sukari ya viwandani kutokana na ongezeko la asilimia 15 la malipo yaliyosababisha makampuni matano kuidai serikali wastani wa shilingi bilioni 35. CTI imependekeza kwa serikali kufutwa kwa nyongeza ya asilimia 15 inayopaswa kurejeshwa kwa mwenye sukari baada ya kuhakikiwa, huku pia kuwepo kwa baadhi ya watendaji wanaokwamisha shughuli hiyo wakiwa chanzo cha kutopatikana sukari viwandani. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI limelazimika kuibua hoja tano ikielekeza kwa serikali na kulenga maeneo mahususi ya kubakia na tozo ya 10% ya wamiliki wa sukari badala ya sasa ilipofikia 25%. Mwenyekiti wa CTI Dr. Samuel Nyantahe amesema asilimia hiyo 15 ambayo imekuwa ikishikiliwa na serikali inasababisha makampuni mengine kudai fedha hiyo kwa wastani wa miaka miwili bila kuambulia chochote.
Utaratibu wa kulipa ziada ya 15% ya kodi kwa hii sukari ulikuwa ni utaratibu ambao ulivyoelezwa mantiki yake inaonekana ilikubalika. Lakini ilikubalika nadhani ikitegemewa kwamba kama mtu amelipa na baada ya kuhakikiwa kwamba kweli hiyo sukari imetumika kama anavyoeleza, basi inategemewa kwamba angerejeshewa ile ziada ya 15% kwa muda ambao sio mrefu sana kama ambavyo imekuja kujitokeza. Sasa kwa bahati mbaya imechukua muda mrefu sana, baadhi ya watu tangu miaka miwili mitatu hawajarejeshewa hiyo ziada waliolipa, na tunavyoongea hivi sasa jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 35 zinadaiwa na makampuni mbalimbali. Yaani ukijumlisha tena makampuni yale makubwa tu, hata bila kuhesabu wale wadogo. Sababu kuna makampuni makubwa matano hivi ambayo ukijumlisha kwa haraka haraka unakuta wanadai hizi pesa. Na hizi pesa ni kwamba wameshahakikiwa na wanapaswa kurejeshewa, lakini utaratibu wa kurejesha unaonekana unachukua muda mrefu.
Dr. Nyantahe akaweka bayana pendekezo lao kwa serikali juu ya utozwaji wa 15% unaofanywa na serikali kwa waagizaji wa sukari ya viwandani.
Hii sasa inaingia ni gharama kwa wazalishaji wenyewe, kwa sababu kwanza hizo hela anakuwa hawezi kuzitumia, lakini pili inawapunguzia ule mzunguko wa pesa kwa ajili ya shughuli zao za kazi. Tatu ndio hiyo tumesema ni gharama ya kusimamia. Kwa hiyo ni kwa upande wa TRA na serikali. Lakini nne ni sisi tu ambao, je, Tanzania ndio nchi ambayo labda tuko tumesema kwamba labda wafanya biashara wetu na sisi wenyewe hatuaminiani sana mpaka tunaleta hiyo measure ambayo hakuna mwingine yeyote katika Afrika Mashariki anaifanya. Na pia ni mzigo.
Serikali iliamua kuongeza 15% kando na ile ya 10% ya kisheria kutokana na kuibuka kwa waingizaji wa sukari ya viwandani wasio waaminifu, ambapo walikuwa wanaagiza sukari ya majumbani wakidai kwamba ni ya viwandani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Watu 21 wamejeruhiwa hivi leo baada ya treni ya abiria kupata ajali katika eneo la Malagarasi wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Akizungumza nasi kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma Martin Otieno amesema ajali hiyo imetokea mchana wa leo ambapo treni hiyo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Amesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa sababu ya ajali ni kuwepo kwa mchanga uliokuwa umejikusanya kwenye njia ya reli kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kamanda Otieno amesema ajali hiyo imetokea wakati dereva wa treni alipojaribu kufunga breki kabla ya kuufikia mchanga huo, na ndipo mabehewa matatu yakaanguka. Polisi kwa kushirikiana na shirika la reli tayari wapo katika eneo la ajali kwa lengo la kuwalinda abiria na kuwasaidia waliojeruhiwa. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema Tanzania inatarajiwa kuwa na watu milioni 54.2 mwaka huu, ambapo watu milioni 52.6 ni kwa Tanzania bara, huku Zanzibar itakuwa na watu milioni 1,600,000. Waziri Dr. Mpango ametoa takwimu hizo wakati akizindua ripoti ya makadirio ya watu Tanzania, huku makadirio haya yakiwa ni tangu kufanyika kwa sensa ya watu na makazi iliyofanyika nchi nzima mwaka 2012. Estabela Malisa anatufahamisha zaidi.
Matokeo ya utafiti ambao umefanyika unaonyesha kwamba dunia itakuwa na ongezeko kubwa la watu ifikapo mwaka 2035, ambapo itakuwa na jumla ya watu bilioni 7.53, huku Afrika pekee ikitarajiwa kuwa na watu bilioni 1.23. Takwimu hizo zimewekwa wazi kufikia mwaka 2021 Tanzania itakuwa na watu milioni 59.4, huku idadi ikiongezeka miaka 9 baadaye na kufikia milioni 77.5.
Hairuhusiwi na ni marufuku kwa shirika lolote kufanya makadirio ya idadi ya watu wa Tanzania au kuyachapisha matokeo hayo bila kushirikisha Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukipata cha moto, shauri yako. Makadirio ya idadi ya watu ambayo hayaendani na hali halisi ya watu inahatarisha maendeleo ya nchi yetu, na sisi hatutakubali. Na kapo kashirika kamoja hivi karibuni kametoa takwimu za ajabu ambazo mkurugenzi mkuu amezisema. Huyo tunamfuatilia, tutapambana naye tu.
Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Dr. Albina Chuwa, akaelezea sababu ya ongezeko, huku mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa wa idadi ya watu UNFPA akaelezea faida za takwimu sahihi katika nchi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2012, tulichokifanya ni kwamba tumefanya projection kwa kutumia population ile na viashiria vingine vya uzazi na kifo na vifo vilivyotokana na utafiti wa uzazi wa mama na mtoto wa mwaka 2016. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kuweka hivi vizazi na vifo takwimu za karibu ziweze kukupa hali halisi ya idadi ya watu wanaozaliwa, wanaokufa ndani ya nchi. Kumbe sasa kwa kutumia hizo ni kwamba tumeona kwamba kila mwaka kunakuwa na ongezeko la watu 1,600,000 kila mwaka Tanzania.
Watu na kuwezesha rasilimali watu kuzalisha kwa tija. Suala la msingi katika kushughulikia changamoto hizi lipo kwenye kuongeza kupatikanaji na utumiaji wa huduma za afya ya uzazi na hasa uzazi wa mpango ili kuonyesha kuongezeka taratibu za kuweka ulingano kati ya kukua kwa idadi ya watu na kukua kwa uchumi.
Ongezeko hilo la watu limeifanya serikali kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutunga na kutekeleza sera ya idadi ya watu na kutahadharisha watu kuzaliana watoto idadi wanayoweza kuamudu, kuwapatia mahitaji ya msingi, kukuza ustawi wa maendeleo ya nchi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kulitazama hili kwa undani zaidi, tumemwalika mkurugenzi wa shughuli za takwimu Irenius Ruyobya. Bwana Ruyobya, karibu sana.
Asante sana bwana.
Tumesikiliza taarifa hiyo, sensa ya mwaka 2012 ambayo matokeo yake yalitolewa 2014.
Nimesikiliza.
Tanzania tulikuwa watu milioni 45
Ya, tulikuwa watu, sensa ilifanyika mwezi wa 8 na matokeo ya mwanzo tulitoa mwaka huo Disemba, na tukaonyesha kwamba tulikuwa 44.9, 45.
mwaka huo huo. 45.
Ya.
Kwa hiyo kuanzia wakati huo mpaka sasa ni Watanzania milioni 9 wamezaliwa hapa katikati
Ya, yani ni kwamba ongezeko kubwa la watu kwa nchi kama za kwetu Afrika hapa inatokana ni ile ongezeko la kiasili. Wahamiaji sio wengi. Kwa hiyo ni kimsingi ni idadi ya watu wanaozaliwa na wale ambao wanakufa, ukitoa pale basi unapata karibu ongezeko lile. Na takwimu zilizopo wanaonyesha kwamba kwa mwaka wanazaliwa karibu watoto milioni 2
kwa mwaka, na wanaopona mpaka kufikia umri wa zaidi ya miaka 5
kwa mwaka mmoja. Yes, sasa takwimu ambazo labda kabla sijafika huko ni kwamba wanazaliwa watoto kama milioni 2, Lakini kuna vifo kama 400,000 tena vinatokea kwa mwaka kwa sababu mbalimbali, uzee, watoto wakubwa. Kwa hiyo kuna wastani wa ongezeko kila mwaka la watu kama milioni 1.6 ndio inatuleta huko sasa.
Oho. Takwimu hizi zinaitia hofu serikali kwamba idadi ya watu itakuwa kubwa zaidi, pengine tukafikia hatua kama ya Wachina, kaamriwa kila mtu awe na mtoto, kila familia awe na mtoto mmoja.
Idadi ya watu pengine sio tatizo kubwa. Kuna nchi zina watu wengi zaidi kuliko Tanzania na bado hawana changamoto kama za kwetu. Nafikiri kitu ambacho serikali ilikifanya mpaka ikatunga sera za idadi ya watu ni ile kasi ya ongezeko. Kasi ya ongezeko inapokuwa kubwa ambayo haiendani na ukuaji wa uchumi, hilo ndio lile kati ya changamoto kwamba hawa watoto wanaozaliwa milioni 1.6 wanataka huduma za afya, wanataka huduma za elimu, wanataka maji. Miaka michache ijayo wataingia kwenye soko la ajira, lazima wapate ajira. Kwa hiyo sio idadi hasa, ni ile kasi ya ongezeko ndio inakuwa tatizo.
Serikali inajipanga vipi kuhudumia ongezeko hili kubwa la watu katika nchi yetu, na hasa tukizingatia wanaoongezeka sana au wanaoishi zaidi hapa katikati ni vijana?
Ya, ni kweli, kwa sababu takwimu ambazo tunazo ni kwamba nusu ya Watanzania wote ni vijana chini ya miaka 18. Na serikali ishaliona muda mrefu sana hilo, na ndio sababu ile sera ya idadi ya watu ya kwanza ilikuwa mwaka 96. Alafu ikaja tena ikafanywa marekebisho mwaka 2006. Inachotaka kufanya hapo ni kutaka sio kudhibiti, kuhakikisha kwamba akina mama wanazaa kwa utaratibu, wanaweka space kati ya mtoto mmoja na mwingine, na wasizae baada ya kuwa wamefika umri mkubwa. Yote katika kulinda afya ya mama na mtoto.
Elimu hii imeshawafikia akina mama wengi, hasa vijijini ambako watu wengi hawapati nafasi ya kupata elimu hizi.
Kwa mjini elimu imefika. Na ndio sababu hata ukiangalia yule wastani wa kina mama nao wa mjini, idadi ya watoto wanaowazaa kidogo imeshiko chini ukilinganisha na wale ambao wako vijijini. Kwa hiyo juhudi kubwa inapaswa kuelekea hasa kwa kina mama wa vijijini.
Kitaalam, kwa nini tunaongezeka kwa kasi hivi? Kwa sababu mimi nimekuwepo katika duniani au nchini hapa kabla ya uhuru, najua tulikuwa watu wangapi na ongezeko halikuwa la kasi hivi. Kwa nini sasa kasi hii inaongezeka sana?
Kwanza, sababu moja kubwa ni kwamba Tanzania kama nilivyosema, idadi kubwa watu ni vijana. Alafu miaka ya nyuma kidogo hata idadi ya vifo ilikuwa ni kubwa. Unaona? Watoto wengi waliokuwa wanazaliwa walikuwa hawapati muda wa kukua na kufikia umri wa utu uzima. Kwa ile tofauti ya watu wanaozaliwa na waliokufa ilikuwa kama inajifuta yenyewe. Lakini sasa idadi ya vifo imepungua kwa mwaka kwa sababu mbalimbali, elimu, madawa, mambo yameboreshwa, lakini idadi ya watoto wanaozaliwa kwa mwaka imezidi kuwa kubwa, imebakia pale pale ilipokuwa. Ni kwamba takwimu ambazo tunazo zinaonyesha kwamba kwa miaka karibu zaidi ya 20 imepungua labda kwa mtoto mmoja au wawili tu. Miaka ya 78 kwa wastani ilikuwa ni watoto 7, sasa hivi tuko 5. Lakini kuna mikoa Tanzania bado akina mama wanazaa wastani wa watoto mpaka 7 mpaka hata tunavyoongea sasa hivi.
Tukushukuru sana Bwana Irenius Ruyobya, mkurugenzi wa shughuli za takwimu, kwa kutufafanulia hayo. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Naam, basi ndio hali yenyewe ilivyo hivyo, na mgeni wetu huyo anaondoka. Wenzetu katika mataifa yaliyoendelea wanakuwa na wazee wengi sana kwa sababu ya taratibu zao nzuri za matibabu. Ukienda Uingereza, wazee wengi wa miaka 80, 85 bado wako barabarani wanaendesha magari. Bado upo nasi hapa Azam TWO katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Mkutano wa 9 wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar waahirishwa leo. Na mizigo inayosafirishwa kutoka bandarini Dar es Salaam kulipiwa kodi mipakani.
Karibu, tumerejea tena. Naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema changamoto ya ukusanyaji mapato Yanayotokana na ankara za matumizi ya umeme kwa baadhi ya taasisi za serikali hiyo na za muungano zilizopo Zanzibar imesababisha kutokuwa na mapato ya kutosha kwa ajili ya kulipa deni la shirika la umeme Tanzania TANESCO. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd amesema hayo wakati akiahirisha mkutano wa 9 wa Baraza la Wawakilishi Chukwani Unguja. Mtumwa Said anatueleza zaidi.
Akihitimisha vikao vya Baraza la Wawakilishi, Balozi Seif amesema changamoto hizo zimelifanya shirika la umeme Zanzibar ZECO kutoweza kuendelea kulipa kwa ukamilifu kiwango kilichoagizwa na serikali cha Tanzania shilingi bilioni 2 kila mwezi. Amesema ZECO imeweza kulipa deni hilo kwa kiwango kilichoagizwa na serikali kwa kipindi cha miezi 4 tu kuanzia Juni 2017 hadi Oktoba 2017. Miezi mingine iliyobakia ililipa deni hilo chini ya kiwango kilichoagizwa na serikali.
Serikali iliamuru shirika la umeme ZECO lilipe deni la umeme kwa TANESCO kwa kiwango cha shilingi bilioni 2 kila mwezi na Wizara ya Fedha kulipa bilioni 1 kila mwezi. Shirika la umeme na Wizara ya Fedha walianza utekelezaji huo,
Katika hatua nyingine, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd amesisitiza kuwa serikali itawachukulia hatua za kisheria watumishi wote walioguswa na kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali na mashirika ya umma PJC. Katika hotuba yake, Balozi Seif amesisitiza swala la udhalilishaji kwamba serikali kwa sasa haitamuonea mtu muhali, ikiwa kiongozi ama mwananchi wa kawaida atakayevitetea vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto.
na visihi vyombo vya ulinzi na usalama kupambana zaidi juu ya mambo haya yanaitia aibu nchi yetu pamoja na kuharibu maisha ya wananchi wetu. Ni wajibu wa jamii kutoa ushirikiano wa kutosha ili kukabiliana na tatizo hili.
Kikao cha Baraza la Wawakilishi kimeahirishwa hadi Mei 9 mwaka huu. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Tukisalia Zanzibar, wananchi wanaoishi maeneo ya mabondeni Zanzibar wametakiwa kuchukua tahadhari juu ya mwelekeo wa mvua za masika zinazotarajiwa kunyesha hivi karibuni. Akitoa tahadhari hiyo, mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, Shaaban Seif, amesema wananchi wengi wanajenga bila kufuata taratibu za mipango miji, hali inayosababisha mafuriko katika maeneo hayo. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Wakati mvua za masika zikitarajiwa kunyesha kwa takriban miezi mitatu, Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar imeamua kutoa tahadhari kwa wananchi ili kuepukana na athari mbalimbali zinazoweza kutokea kutokana na mvua hizo.
Kwamba maeneo haya hatarishi hayaruhusiwi tena kujengwa. Lakini sio tu wale waliojenga katika maeneo yale wameondoshwa, si wengine wameondoshwa kisheria. Sasa mfano Sebleni. Sebleni sisi tumeenda kufanya ukaguzi mvua zile za vuli, sheha kwa mdomo wake anatuambia hawa wote washalipwa na walipaswa kuondoka, watu wamerudi. Unaona vichekesho hivyo? Watu wamerudi, wanangoja serikali itumie pressure alafu ilete siasa pale.
Baada ya tahadhari hiyo iliyotolewa na Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, Azam TV ikaamua kuja shehia ya kwa Mtumwageni ambao wananchi wake kwa siku nyingi wamekuwa wakipata athari za mafuriko wakati wa mvua.
Viongozi wa shehia bado kwa kutumia wajumbe wetu tumewatuma wapite nyumba kwa nyumba kusema, lakini pia tunaandaa vikao kwa ajili ya zoni katika kufanikisha swala hilo na kuwahimiza wananchi waanze mapema kujiondoa sehemu zile ambazo zina mafuriko, wapande juu ili kupisha mafuriko, sababu hatujui mvua zitakujaje.
Sasa hivi kila mtu kusema kweli tushajipanga, kwa sababu tunajua kila mwaka tunahama mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, baadaye maji yanatoka, tunasafisha majumbani mwetu wenyewe tunarudi.
Kwa maana hiyo sasa hivi watu wote waliokaa hapa wako standby. Mwenye kufunga kabisa ameshafunga, mwenye kuziba maeneo ya milangoni sio ameshaziba, kwa sababu tunakuwa tunaziba na kuzibua kwa baadhi ya juu, lakini waliokuwa chini kabisa wameshapeki mizigo yao iko juu tayari kwa kuondoka.
Wananchi hawa wa shehia ya kwa Mtumwajeni wameweza kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwawekea mtaro ili kuwa ni suluhisho mbadala la kuondoa athari za mafuriko katika eneo hili. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Hapo baadaye tutaangalia Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda akipiga chapuo kilimo cha mseto, na siku 100 za timia mwanahabari Azory Gwanda na wa Mwananchi bado hajulikani alipo. Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Na sasa ni wasaa wa makala ya shambani na Jamal Hashim.
Shilingi 3,000 hapa, unajua tumetoka Afrika Kusini. Acheni uongo, Afrika Kusini ya wapi? Embe zangu hizo Afrika.
Bado tupo katika shamba la Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Eneo hili la Zuzu lililopo nje kidogo ya mji wa Dodoma, Waziri Mkuu mstaafu ametenga takribani ekari 50 hivi kwa shughuli za kilimo, na hapa akijishughulisha kwa uzalishaji wa matunda, mboga mboga pamoja na ufugaji. Na leo tutaangalia umuhimu wa kutumia nafasi ndogo katika shamba kuzalisha mazao mengi na kwa wingi ili kujiongezea kipato. Hiki ni kilimo mseto kinachomsaidia mkulima kuinua kipato chake kwa kutumia ardhi kwa uzuri, kwa kuongeza uzalishaji na kwa ufanisi. Katika shamba hili lenye ekari 50 hivi, ambapo lipo hapa katika makazi yake rasmi, Waziri Mkuu huyu mstaafu anajivunia kwa kiasi kikubwa kushughulika na kilimo hiki cha mseto.
Kilimo mchanganyiko ni kwa sababu unajua kati ya mwembe na mwembe hii distance ni kubwa sana. Sasa haiwezekani wewe kazi yako ni kupalia tu barabara na ardhi ipo. Kwa hiyo unatumia mazao mengine ya muda mfupi kutumia rasilimali udongo hii kwa kitu ambacho kinaweza kikakupa fedha. Ndio unakuta sasa tunaweza tukapanda bamia, tukapanda vitunguu, vitu vingine vyote tu mradi tu vinawiana vizuri na miembe ambayo ipo sasa hivi. Usipande mti jingine tena, hapana. Lakini mazao yote haya muda mwaka mmoja moja unaweza. Kwa mkulima faida yake unajua ni nini? Hizi embe zinakuja kwa msimu mmoja. Okay? Lakini katikati hapo utakuwa umeshazalisha mazao haya ukauza ukapata hela kwa hiyo hununguniki kwamba la mpaka mwezi wa 8 bado kweli.
Hapa anazalisha mboga mboga, matunda kama zabibu, papai, embe pamoja na bamia.
Of course zabibu ni kwa sababu ni zao lenyewe lile lina misimu miwili. Tuna msimu huu wa mwezi wa pili wa tatu, lakini tuna mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo lakini msimu hasa ambao hasa kibiashara unahitajika ni ule mwezi wa 8 wa 9, kwa sababu kipindi kile unaweza ukazalisha zabibu ambacho kiwango cha sukari kiko juu zaidi.
Ufugaji wa mifugo mbalimbali katika makazi yake ni sehemu ya shughuli zake zinazomuongezea kipato, na kamwe hachezei fursa yoyote inayojitokeza katika shughuli hizi. Kuku, bata mzinga pamoja na ufugaji wa ng'ombe wa kisasa na wa kienyeji ni sehemu ya mifugo niliyoshuhudia kwa macho yangu kodo kodo katika shamba lake hili lililopo eneo la Zuzu nje kidogo ya mji wa Dodoma. Lakini pamoja na yote hayo, wateja wa mazao yake ni akina nani?
Ndio maana mimi hapa nasema kwa upande wa soko nimejulikana zaidi tu kwa sababu ya kilimo. Na watu wengi wanajua ukitaka nenda kwa Mzee Pinda utapata tu, nenda kwa Mzee Pinda utapata tu. Sasa kundi kubwa hasa wanaokuja huku zaidi ni wakina mama wajasiriamali, wale wadogo wadogo. Wao wanakuja wananunua huku, wakienda huko mjini ndio wanapanga panga humo kwenye mafungu kwenye nini. Basi siku inakwisha vizuri, amepata chochote.
Mzee huyu mstaafu anawashauri wakulima kupanda mazao yenye tija.
Kwa wakati mwingine haitoi fursa kubwa kwa mtu kuweza kutumia mazingira haya kwa kilimo ambacho angetamani yeye kufanya. Ndio maana lazima kama wataalamu wanavyotuambia, lima, lakini zingatia kwamba mazao ya muda mfupi yanayohimili ukame iwe ndio lengo la kwanza. Ukichagua zao jingine nje ya hilo, kuna hatari we mwenyewe utakuja kusema umepoteza nguvu zako bila sababu. Lakini kumbe sababu ni kwa sababu umepuuza ushauri wa wataalamu.
Ni matumaini yangu umepata chochote katika ziara yangu hii niliyoifanya hivi karibuni katika makazi rasmi ya Waziri Mkuu huyu mstaafu Mizengo Pinda. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Naam, mimi katika kashamba kangu kadogo Ivona nimepanda mihogo Mbegu nimeletewa kutoka Bukoba
Ningeshangaa sana bwana, usingeongelea kashamba kako kale.
kabisa. Mbegu kutoka Bukoba ambayo unakula miogo baada ya miezi 6.
Kamiwa. Haya. Mamlaka ya mapato nchini TRA imetoa ufafanuzi kuhusu Tanzania kuiondoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwenye mfumo wa himaya ya pamoja wa forodha, yani SCT, uliokuwa unaruhusu mizigo inayosafirishwa kwenda DRC kulipwa katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo kuanzia kesho sasa mizigo italipwa kodi kwenye ofisi za ushuru wa forodha iliyoko mpakani mwa DRC na Tanzania. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo, mfumo huo utaendelea kutumika kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mojawapo, baadhi ya wafanyabiashara kuacha kutumia bandari ya Dar es Salaam na kutumia bandari zingine, lakini vile vile kipindi kile hatukuwa na utaratibu wa ufuatiliaji wa mizigo ya ikiwapo njiani, kitu ambacho kilisababisha tuwe na sehemu za ukaguzi nyingi barabarani. Lakini kwa sasa tunavyo vyombo au ving'amuzi ambavyo ni vya kielektroniki vinafuatilia gari kuanzia inapotoka bandarini hadi kufika mpaka wa Tunduma, kitu ambacho inaturahisishia kuhakikisha kwamba tunafuatilia mzigo kwa karibu. Kwa hiyo tukaona kutokana na malalamiko ya wadau, lakini vile vile kutokana na kwamba sasa hivi tuna teknolojia, tukawa ni vema tukaachana na utaratibu huo ili kuongeza ufanisi wa bandari yetu na kuleta wateja, lakini vile vile kuitikia wito.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amefanya mabadiliko madogo katika Baraza la Mapinduzi kwa kuongeza katika wizara ya serikali hiyo kwa kuongeza wizara moja zaidi na kuwabadilisha baadhi ya mawaziri. Katika mabadiliko hayo, Rais Dr. Shein amemteua Rashid Hamadi Mohamed kuwa waziri wa afya, akimtoa wizara ya kilimo, mali asili, mifugo na uvuvi, huku akimteua Balozi Ali Karume kuwa waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo, akimuondoa kwenye wizara ya miundo mbinu na usafirishaji. Mwingine aliyehamishwa wizara ni Mahmoud Thabit Kombo ambaye awali alikuwa waziri wa afya, utalii na mambo ya kale, lakini sasa anakuwa waziri wa habari. Aidha, Rais Dr. Shein amemteua Dr. Sira Ubwa Mamboya kuwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, huku Rashid Ali Juma amekuwa waziri wa kilimo, mali asili, mifugo na uvuvi. Lulu Mshamu Abdallah ameteuliwa kuwa naibu waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo, ambapo Hassan Hamis Hafidh anakuwa naibu waziri wa biashara na viwanda. Wizara nyingine zimebaki kama zilivyokuwa awali.
Baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa matunda mkoa wa Njombe wamesema wanalazimika kuyafanya matunda hayo kuwa chakula cha mifugo kutokana na bidhaa hiyo kukosa soko la uhakika. Emmanuel Kalemba anafafanua.
Uwemba ni eneo lililopo katika halmashauri ya mji wa Njombe na ni eneo maarufu katika uzalishaji wa matunda ya aina mbalimbali. Na katika msimu huu wa mavuno, baadhi ya wakulima wanasema hawaoni faida wanayoipata kupitia kilimo hiki. Mzee Wigini Mwanyika ni mmoja kati ya wakulima wa matunda aina ya pears. Anasema matunda mengi lakini hakuna soko la uhakika, na badala yake wanafanya kuwa chakula cha mifugo, kwani hata wafanyabiashara wanaofika kununua shambani hupanga bei wanaoitaka, hali inayowafanya washindwe kuinuka kiuchumi.
Mnunuaji wa matunda anapanga bei yeye mwenyewe. Kwa hiyo mengi yanabaki, tunalishia nguruwe, tunalishia mbuzi, wakati mwingine hata sungura wanakula.
Matunda haya ndio maana naona yamekomaa, hayana utunzaji, kwa sababu mtu anaona anapoteza muda. Huwezi mtu kutunza kitu ambacho hakina maslahi. Kama hivi naona tunalisha nguruwe.
Mtazamaji, sijaishia shambani pekee, lakini pia nimefika kwa wafanyabiashara katika eneo hili na kuzungumza nao kujua namna gani biashara inaendelea.
Mwaka huu kwa kweli si yani haileti hata kusema inaleta maana kusema naweza nikafanya jambo fulani. Kweli ni kero, matunda yanaoza.
Jana debe la matunda tulinunua shilingi 15,000, mwaka huu debe ni shilingi 8,000. Kwa hiyo matunda yapo bei ya chini sana kwa mwaka 2018.
Matunda yamestawi kwa wingi, ila biashara hakuna, wateja hakuna. Kama hivi tumepanga matunda yananyauka, wateja hamna.
Yapo matunda ya aina mbalimbali yanayozalishwa mkoani hapa kutokana na kuwepo kwa hali ya hewa inayostawisha, yakiwemo haya ya pears, parachichi, tufaa pamoja na mengine mengi.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mkurugenzi wa zamani wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando amesomewa maelezo ya awali ya kesi yake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo amekana kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 800. Katika hatua nyingine, wafuasi watatu wanaosemekana wa Chadema wamepandishwa kizimbani wakikabiliwa na shtaka la kukusanyika bila kibali, huku wafuasi wengine 7 wa chama hicho wakiachiwa kutokana na shtaka lao la kuzuia polisi kufanya kazi kushindwa kuthibitishwa. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Awali, kabla ya kusomea maelezo hayo mbele ya hakimu mkazi Victoria Nongwa, Tido alikumbushwa mashtaka yanayomkabili, ambapo baada ya maelezo hayo hakimu akaahirisha kesi hiyo hadi Machi 28 ya mwaka huu. Nje ya mahakama ya Kisutu, wakili anayemwakilisha Tido Mhando, Ramadhani Maleta, akaeleza juu ya maelezo aliyosomewa mteja wake.
Katika vipengele hivyo 17, of course alikubaliana tu na cha kwanza ambacho kinahusiana na yeye kwamba alikuwa mkurugenzi mkuu kipindi hicho cha 2008, alikuwa mkurugenzi mkuu wa TBC na majina yake kama Tido Mhando. Kwa hiyo hicho alikikubali, na kipengele kingine alichokikubali ni cha mwisho ambacho kinaonyesha kwamba alifikishwa hapa mahakamani kwa mara ya kwanza mwezi uliopita, lakini vipengele vingine vyote hakukubaliana navyo, vya kusaini mambo ya mikataba, ya kutumia madaraka vibaya, lakini maelezo zaidi yatatolewa hasa wakati wa ushahidi. Lakini for the time being kuna vipengele, na of course kuna kipengele ambacho kinaelezea kwamba aliwahi kuitwa TAKUKURU kutoa maelezo, na kile kipengele kinasema kwamba alikiri hayo, lakini yeye alikubali kwamba kweli aliwahi kwenda TAKUKURU, aliitwa mara kadhaa na kutoa maelezo.
Katika hatua nyingine, watu watatu wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na shtaka la kufanya mkusanyiko isivyo halali katika eneo la Kinondoni jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao watatu wamesomewa shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwambapa na wakili wa serikali Patrick Mwita. Washtakiwa hao wote watatu wamekana shtaka hilo na wataunganishwa katika kesi inayowakabili wenzao 28 waliofikishwa mahakamani hapo juma lililopita, ambapo kwa sasa wote wapo nje kwa dhamana na kesi yao itatajwa tena Machi 8. Mahakama ya Hakimu Mkazi pia imewachia huru washtakiwa 7 wafuasi wa Chadema baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka yao ya kuzuia jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Uongozi wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL umetoa wito kwa mamlaka husika kufanya juhudi ili mwandishi wa habari Azory Gwanda ambaye amepotea kwa siku 100 apatikane akiwa hai ili aungane na familia yake. Mkurugenzi mtendaji wa MCL Francis Nanai amesema kumekuwepo na ukimya tangu kutokea kwa tukio hilo, hivyo ametoa wito kwa wadau kuendelea kupaza sauti kupinga matukio ya kutekwa au kuuawa ambayo yanaendelea kutokea nchini.
Sisi kama Mwananchi Communications Limited tunakemea kitendo hiki kwa sababu kitendo hiki ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaamini kwamba ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na pia sio utamaduni mzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Na tungependekeza, tungeomba sana kwamba mambo haya yadhibitiwe ili kusudi Tanzania iendelee kuwa nchi ambayo ni kioo cha amani, upendo na mshikamano katika nchi za Afrika Mashariki na duniani kote.
Hatua nyingine, uongozi wa MCL umechukua jukumu la kusomesha watoto wa Azory pamoja na kumpa mtaji mke wake ambaye kwa sasa analea mtoto mdogo.
Kwanza tutalipia gharama za shule au za mahitaji ya shule ya watoto wake, na pili tutalipia huduma za afya za familia nzima, kwa maana mama na watoto wake, kwa kupitia bima ya afya ya NHIF. Na pia tutatoa pesa ambayo itamfanya au ambayo ataitumia kuanzisha biashara yote ambayo anafikiri anaimudu na anaipenda. Na pia tutagharimia mahitaji mengine ya chakula na kujikimu. Lengo la kumpatia hela ni kwamba mwisho wa siku tumuondolee ule utegemezi. Kwa hiyo akiwa na hiyo hela, akiwa na biashara ile akaianzisha na akaanza kuendesha maisha yake ye mwenyewe, sisi tutasema tumetoa mchango wetu kama taasisi na kama binadamu.
Ni Francis Nanai, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited. Madaktari bingwa wa upasuaji wa ngozi Katika hospitali ya rufaa ya Bugando wamepiga kambi maalum ya siku 7 ya upasuaji kwa watoto walioathirika na moto, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema idadi kubwa ya watu wanaoungua na kufichwa hupata ulemavu. Kutokana na hali hiyo, wameitaka jamii kubadili mtazamo na kuwatumia wataalamu wa afya katika hospitali zilizopo nchini kwa ajili ya matibabu sahihi ya watoto wanaopata ajali za moto badala ya kuwakimbiza kwa waganga wa jadi na kuwasababishia ulemavu wa kudumu. Zaidi na Innocent Alois.
Ni sauti ya mtoto Sumaya Aladin, mkazi wa Kangae B jijini Mwanza. Kilichomleta hapa ni upasuaji wa ngozi yake iliyoathirika baada ya kuungua moto miezi kadhaa iliyopita.
Tumepokea wagonjwa 14 walioungua kwa sababu mbalimbali, maji, moto, lakini katika kuponaji wao kwao wakapata ulemavu. Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kunyooshwa huo ulemavu, aidha mkono haukunjuki.
Sumaya ni kati ya watoto wengine 9 waliohudhuria kambi maalum ya upasuaji ya siku 7 iliyoanza tangu Februari 27 katika hospitali ya Rufaa Bugando kwa ushirikiano na madaktari bingwa kutoka taasisi ya upasuaji wa ngozi ya Restore Mission ya nchini Ethiopia.
Hawa ni madaktari bingwa wa upasuaji kwa ajili ya watoto ambao wameungua moto, ambao wana vidonda vikubwa na hata vidonda vingine ambavyo vinakuwa vimetokea kutokana na matatizo mengine ambavyo haviwezi kutibika kwa urahisi.
Nyuma yangu ni madaktari bingwa katika hospitali hii ya Rufaa Bugando wakiendelea na operation kwa mmoja ya wagonjwa walioathirika na majeraha ya moto.
Kuja kwao kumekuwa na faida tatu. Moja, kwanza ni kuwafanyia upasuaji hao wagonjwa wetu ambao wengi ni watoto ambao wameungua moto. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, wamekuwa wakitoa hii huduma kwa bure.
Equipment for burn surgery is not high tech. It is very basic and it is not difficult to get hold of. And I would strongly recommend that the Minister of Health is focusing on this because you can do marvelous things for burn victims.
Jumla ya wagonjwa 24 wanatarajiwa kunufaika na kambi hii.
Na wagonjwa hawa wengi wao wameweza kufadhiliwa na mashirika mbalimbali ya hisani katika jiji letu la Mwanza.
Wakati changamoto kwa timu hii ya madaktari bingwa ikiwa ni kucheleweshwa kwa wagonjwa, baadhi ya wazazi walioleta watoto wao kwenye kambi hii wameomba kusogezwa kwa huduma hizo katika maeneo yao.
Hao watoto wanapoungua kule wanawapeleka kwa waganga kienyeji, wanawapaka dawa mle ndani, wakisha vidonda vikishaoza, wameona sasa hawawezi, wanawaleta hapa. Sasa ikifanyika hivyo inapelekea hao watoto wapate ulemavu fulani.
Nilikuwa naomba serikali itulegezee na gharama, kwa sababu kuja huku hospitali tunaambiwa tutoe 300,000.
Ungefikiria hiyo namna ya kuangalia uwezekano wa kusambaza hii huduma au kwenye aidha kwenye zahanati.
Naitwa Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Naam, tumalizie hivi. Mimi leo sitaki kusema mengi, nataka tu uangalie hii picha inajieleza wenyewe, ila kidogo tu, jamaa na bastola yake anavyotaka kumuibia msichana. Nini kilitokea?
Kajitukenye kafupi. Chukua sasa, wewe siko unataka kuiba. Kawezwa. Wizi wa vipimo. Hivi hakuwaza kwamba ataweka hiyo pochi hapo juu ya gari au? Natamani ningeelewa haki ya nani. Natamani tena ningeelewa ungekuwa anasema nini. Sasa ndio umefanya nini eti?
Anamuita, wewe shushie hicho kitu nataka kukuibia. Naam, basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kudumu wa baraza lile kwamba hata kama tukifutia usajili meli kama hizo.
Serikali ya uomba Umoja Mataifa kuziadhibu meli zisizotakiwa kupeperusha bendera ya Tanzania.
Hii sasa inaingia ni gharama kwa wazalishaji wenyewe.
Baadhi ya viwanda vyalazimika kusimamisha uzalishaji kwa kukosa sukari ya viwandani.
Ya watu hapa nchini imeendelea kuongezeka.
Tanzania tunatarajiwa kuwa na watu milioni 54 mwaka huu, wengi wao ni vijana.
Taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 kwa leo ndio inatia nanga hapa. Tunakushukuru sana, umekuwa nasi tangu mwanzo. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Wakati sasa tunakupeleka kwake Fatma Chikawe kwa ajili ya mshike mshike viwanjani, habari moto moto za michezo.
Ivona Kamuntu.
Usiende mbali, ila sisi tunakutakia usiku mwema na uendelee kuangalia vipindi vyetu hapa Azam 2 moto moto. Asante.